Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Nadhani umeenjoy siku wako. Hii ni adhabu ya kuibia watu kama sisi. Na ukome, ukome.
Na iwe mwanzo na mwisho, la sivyo utaja kunyonya mavi wewe.
Mwangalie sura ilivyompauka kaa ukuta jikoni. Macho makubwa kaa nazi. Potea!
Dada Mary, mchango ni Jumapili, umefikia wapi? Mimi mwenzako sijafikisha hata robo.
Heri wewe uko na robo, mimi sina hata shilingi vitu tunavyoongea. Hata sidhani kama kanisani nitaenda Jumapili.
Mbona ukose kwenda kanisani kwa sababu hauna pesa? Unaenda tu.
Yaani mimi kazi yangu itakuwa ni kuketi chini, watu wanatoa kule, mimi siinuki. Siwezi jaribu. Jumapili siendi kanisani.
Kwani unaenda kwa sababu ya watu ama unaenda kwa sababu ya Mungu?
Huyo huyo Mungu angenipatia. Sasa mimi sidhani kama nitaenda. Wacha nibaki tu nyumbani nikifanya kazi za nyumbani. Wewe ukienda vile utahubiriwa utakuja kuniambia.
Hata Mungu anakuona kama hauna.
Mariam, hata salamu hakuna. Kwani tumelala sote?
Kwani shida yako nini?
Yaani nyinyi watoto wa juzi mmekuja mmeona watu mwezi wasalimia. Hivi mwajiona mmekuwa.
We koma wewe. Wamwambia nani mtoto mdogo hapa? Ona watu wakuogopa hapa. Hatuwaogopi. Wadhani si tumenyamaza hapo, wadhani si ni wajinga. Sisi hatuwaogopi hata kidogo, acha nikwambie. Kwenye viganja vyetu hamdai.
Hivi waambia nani koma wewe? Hivi unajiangalia vizuri wewe? Mtoto wa juzi ukitoka makamasi na kuangalia hivi unaambia mimi koma.
Wewe mmetumwa. Mmetumwa ama?
Ugomvi ulianza lini?
We. Naona mwatutafuta eh? Mwatutafuta sio? Basi nyewe tutafuteni mtatupata.
Naona hiki ni kizazi cha nyoka.
Wajua kizazi wewe. Kikija utakiona.
Na yatafuteni hayo makubwa mtayapata. Umesikia?
Wewe.
Lakini nyinyi kabisa kaeni nyinyi. Angalie vile. Acheni niwapatie advice tu ya bure. Siku nyingine mkutana na watu wazima muwasalimie, la sivyo mtapata shida.
Mambo madogo mama.
Heshima sio utumwa.
Tena elewa.
Sielewi aka.
Hey, kumu.
Humu tu.
Usitukoroge sisi.
Hivi wewe wanatafuta nini wewe?
Wewe tena wanatafuta nini wewe?
Usishtuke mimi kurudi tena hapa au kuniona mimi tena hapa. Sawa? Kile ambacho tulikufanyia bado ili kasha sasa bado sinema. Sawa? Na sio kwamba labda pengine uzani tutashindwa na wewe. Umeelewa? Na leo ndio ndugu yangu utakujua kwa mlija. Tumeanza kujifunga vishuka hivi. Hivi vishuka tumeanza kujifunga hivi na kutembea na bakola. I say utaanza kukujua na mlija sasa hivi.
Umeelewa? Mamako alishindwa kutoa kafara. Sasa hivi wewe unajisaulisha tu, au si? Unachukulia poa, tunachukulia baridi tu. Sikia, sadaka tunahitaji. Acha kujisaulisha ndugu yangu. Mbona unafeli ndugu yangu? Sasa hivi ukazamilia kabisa katu katu, hutaki kutoa sadaka kabisa. Angalia kilichokukuta sasa hivi. Wa, sasa fanya hivi, tunahitaji sadaka.
Nisikilize. Mimi hamwezi kutoka kwenye kafara. Labda mimi nimekufa. Alafu sisahau mimi na Mungu.
Au si?
Msidhani mimi ni mkomo katika hili. Umeelewa?
Unasemaje? Unasemaje? Eti unadhani una Mungu? Sikia, acha nikwambie. Mimi nimekwambia hili kasha bado sinema. Mbona uelewi wewe? Au unataka nikifumue hichi kijola chako au unataka nikifumue hichi kishuka? Eh? Ndio uone kama kuna sinema hapa. Unataka pachimbike hapa au? Wacha kujisaulisha wewe, unafaa kutoa sadaka wewe. Nisikilize. Tutasafiri na wewe. Mguu wa kushoto wa kulia, bandu banduka. Nikuonyeshe sinema? Mimi nadhani wewe.
Fanya haraka, sina muda.
Mambo, uko poa?
Poa. Mimi niko poa.
Vipi kuhusu jibu langu Sharo? Si nilikwambia nakupenda?
Mbona una haraka sana?
Na lazima niwe na haraka kwa sababu nakupenda Sharo. Mimi nataka kuwa na wewe.
Huyu mwanamume gani msielewe?
Naelewa, lakini moyo wangu unanisumbua sana. Moyo wangu unanisumbua. Nakosa usingizi usiku mimi. Nakupenda Mariam.
Sasa wewe kuwa na subra. Usiwe na haraka hivi.
Subra nimekuwa nazo kwa muda mrefu sana, lakini naona subra yani zafika mwisho shindani.
Usiwe na haraka kwa sababu haraka yako itakuponza. Kuwa na subra.
Yaani kwa uzuri wako wote unaogopa wenye mapesa na manyumba ikikuchukua. Mimi sina kitu. Mimi niko hai. Jaribu kunielewa basi tena namaanisha nini? Mimi nataka kuwa na wewe.
Kwani tatizo lako nini? Mbona wewe ni king'ang'anizi ama unielewi?
Nakuelewa ndio, lakini sasa moyo wangu unakutaka.
Basi kuwa na subra.
Subra nimekuwa nazo kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi bado ninazidi kuwa na subra.
Naona tuelewani. Nimekuambia subiri. Mimi mwenyewe najielewa. Najibu utalipata. Naona umekuwa mwanamume king'ang'anizi, sio? Naona utanielewa. Basi nenda katafute wengine wenye watakuelewa, sio mimi.
Sioni mwingine, nakupenda sana. Jaribu kunielewa.
Wa, vipi brother man?
Barida mzee.
Sana.
Fuli.
Za madays.
Fuli kabisa rada.
Vipi hapo katikati ule mwana wetu fulani ambaye alipiga mtambo hapo?
Yupi? Ah, yule mwanetu.
Hujamwaka?
Ah, bado sijamwakia huyo.
Ona mpezo.
Ah, afiki hapa hatuelewi.
Na kama miezi miwili mitatu hivi mwanangu amali baki nini?
Haizi baki mtu mjanja yule, saelewa.
Lakini siwajua watu pendi.
Tuishi nao hivyo hivyo.
Sasa sema nini? Ngoja nikupange katikati hapo, sio? Kuna kiduka fulani kipi hapo hivyo kimfunguliwa juu skati hapo na mazafla. Mgerenge mgerenge hivyo.
Kile cha pale katikati vile.
Alafu fuli ma M-Pesa nini? Nikaenda nikatoa pesa hapo juzi hapo kama shilingi 5,000, shilingi 5,000, lakini kile kiduka mimi nikiangalia fuli mavumba mwanangu.
Au sio?
Sasa mimi nilikuwa nataka tu tukakidundisha.
Au sio?
Tumuingilie na mashembea pale, tumpige mazuna, tudunge mabunda.
Pale vile akukoshi shilingi 50,000 boy, shilingi 70,000 saa jembe langu.
Ndio.
Twamwingililia na usiku twalidundisha na watu wanaoma mtaa. Na anaenda ishi vizuri.
Sio.
Au sio?
Sana.
Ngoja kwanza nikupe kitu kwanza ufunge, zuia makasi. Do, mtaji boy. Mtaji huu, si wajua mabiashara biashara nini?
Ndio, naelewa.
Chukua kitu boy hicho tufunge kwanza, tusikizie tufuge hasira.
Kabaya, rafiki yangu, njoo kidogo. Karibu.
Kwema.
Kwema, sijui wewe huko utokako. Nimekuja kwako nikakutafuta nikakukosa. Hata sikujua kwamba utapitia hapa.
Ah, ndo mimi lakini huyo. Sio ya Mungu ni mengi, ha?
Nilikuwa niko na shida, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Na nini?
Wajua huku kwetu tuko na mradi. Sasa nilikuwa sina chochote. Sasa nilikuwa naomba unisaidie hata kama ni 200 ama 300, nikipata nitakurudishia.
Kwani kuna mradi wa nini huku?
Twajenga gorofa. Ah, hujui wewe.
Jirani, eh? Mmeamua kutushangaza, si ndio?
Ah, lazima hiyo, lazima.
Maendeleo.
Nakwambia unajua ni vizuri tumtukuze Mungu, tukaribishe watu.
Niamua. Pia mtaa kidogo. Najua mabati pia.
Kuwe na mabadiliko.
Nakubali.
Yaani nilikuwa naomba hata kama ni 200 ama 300 kama uko nazo nisaidie, ndio kesho nisikose kwenda kanisani kwa sababu huo mradi.
Acha niangalie kama nabaki na kitu hapa juu.
Najua ukosi.
Ah, ni mpaka mafuta tena. Nadhani hizi zitakusaidia mahali.
Asante, Mungu akubariki. Mahali zimetoka na Mungu azidishe.
Haya, haya. Kwaheri.
Karibu tena kanisani kwetu.
Ah, nitakuja.
Bye bye. Mungu ambariki kijana. Umeniokolea kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa, katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia inatuambia kwamba tusihofu, tuwe na nguvu, maana Mungu yupo pamoja nasi. Basi ningependa kuwasihi kuwa tusiwe na hofu yoyote na tumwachie Mungu kila jambo. Tusifadhaike na wala tusiwe na hofu yoyote, maana Mungu yupo pamoja nasi. Katika kijiji chetu kuna vitu vingi vimeendelea. Kuna wachawi wamepiga vita sana, wametuvamia, yani hataki maendeleo. Lakini najua Mungu akiwa nasi, tukiwa pamoja na Mungu na tukiweza kumwekeza Mungu katika hii hali yetu, tutaweza kushinda. Hivi vita tutavishinda. Maana unajua vita bila Mungu hatuwezi shinda siku yoyote ile. Sawa? Nahitaji sana tuwe na umoja, tushikane kwa maombi, tufunge na kusali, maana tusipomweka Mungu katika hili jambo na imani tutashindwa. Najua wachawi ni wengi na wachawi siku zote hawaishiwi na nguvu. Maana mchawi akishashikana na mwenzake na kipanga jambo lao, wanafanya juu chini, kama ni kutoa kafara, kama ni kutoa nini, watafanya juu chini ili watimize jambo lao. Na sisi pia naomba tuwe na umoja huo huo, tuje kanisani kwa pamoja, tuombeni kwa pamoja, na imani kuwa tutaweza kufanikisha hili jambo na tutaweza kuokoa kijiji chetu. Ni kwa hayo ningependa kuomba ili Mungu aweze kubariki neno la leo. Simame, tufunge macho na tuamke na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tazama Baba, tumekuja kwako siku ya leo na imani kuwa utakuwa nasi, utaweza kutupa nguvu na utaweza kutupa uwezo ili tukupigania hichi kijiji chetu. Wachawi wamekuwa wengi, lakini na imani kwa uwezo wako na nguvu zako tutaweza kuwashinda na tutaweza kuamka upya tena. Tuvamia, turudisha nyuma.
Nimewaiteni hapa, kuna maagizo nimeagizwa na mkuu.
Kuhusu yule kijana, tunaitaka kafara haraka iwezekanavyo. Na kuhusu nguvu, najua mmeongezewa, ila nitaongeza nguvu zingine maradufu. Umeelewa?
Ndio mkuu. Tutafurahi zaidi mkuu.
Na kuhusu hawa wachungaji, kuna hivi vijichungaji hivi vidogo vidogo hivi vinasumbua katika kijiji chetu.
Ndio mkuu.
Tunatakiwa tuwale nyama
Ndio mkuu.
na tutawala.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu. Mkuu, ikizidi sana kwanza, yani wote sisi tunawakalangiza katika kila mmoja katika kikalango chake, yani tunawagalagiza, yani tunawalamba, tunakula vizuri, tunanenepa mkuu.
Ndio, hatutaki maendeleo katika kijiji chetu.
Na pia mkuu, nachoomba chengine kifate, mapenzi katika kijiji hichi visihusike kabisa. Mapenzi katika kijiji hichi visihusike kabisa ni mkuu. Yani tunayemkuta hapa na mapenzi wanakuwa na mwanamke hapa, yani ama zake ama zetu.
Tawire, nahitaji kazi ifanyike. Pia kuhusu mkuu, ameenda kwa wataalamu kuongeza nguvu zaidi. Umeelewa?
Ndio mkuu.